Yaani tatizo lako wewe ni mbahili sana. Usingekuwa mbahili ungenifaidi sana. Sana.
Hapana bwana, mimi sio mbaili. Alafu pesa kitu gani? Eh? Unataka mtu ambaye anaipeleka moto ndio mimi hapa.
Sasa unapeleka moto bila kunipa pesa, si matatizo hayo?
Mi sioni sababu ya wewe kustuka sana. Kwa hapa mlijua kwamba hamtoonekana na mto, si ndio? Yaani wewe mwanamke kichwa maji sana. Yaani hauna utofauti na kuku. Kuku ukimkataza hapa anaenda, akirudi anarudi tena hapo hapo. Yaani umejisahau kabisa kama wewe ni mke wa mtu. Mbona vituko vimezidi sana? Au ulilazimishwa kuolewa? Siwezi nikakulaumu sana bro, kwa sababu sijui maelewano yenu yalikuwaje. Ila nikwambie kitu, huyu ni mke wangu.
Kumbe wewe ni mke wa mtu.
Kwani sikukwambia kama mimi mke wa mtu au?
Kaka samani bwana, mimi nilikuwa sijui bwana.
Sikia, na uwezo wa kufanya chochote kile kibaya, lakini nakumaki sura yako. Siku nyingine nikikuona umesimama na mke wangu, utalipa gharama zote, toka namuoa mpaka naishi naye, au nikutoe roho yako huku ukiwa unajiona. Yaani nitachimba shimo alafu nakufukia ukiwa mzima. Kitu chengine, umeelewana hili?
Jicho.
Lichunge sana jicho lako, wake za watu hao.
We, kelele huko.
Kwa hiyo unanicheka, inamaanisha umefurahia mimi kupigwa?
Ndio nimefurahi wewe kupigwa. Na hiyo ndio dawa ya watu wema na wabishi kama wewe. Si nilikwambia huyu jamaa ana akili sawa sawa tumfukuze. Lakini ukakataa. Umeona sasa eh?
Kwa hiyo wema wangu mimi umeniponza, au sio? Mimi sikuwa na nia mbaya kwenye kumsaidia.
Ah. Hata na yeye hakuwa na nia mbaya kukupiga. Ni kukufunza tu.
Mwashinge.
Naam.
Mpaka sasa sijapata mrejesho wote kuhusiana na hii ndoa. Na majukumu yote nilikuachia wewe ufuatilie. Vipi, kuna tatizo?
Ni kweli kaka, uliniachia jukumu la kulifuatilia hili na ninalifanyia kazi. Lakini kuna tatizo. Na tatizo lipo kwa muoaji. Amekuwa ni mwenye kuhairisha tarehe mara kwa mara, jambo ambalo mimi silielewi kabisa.
Au kuna mkono wa mtu kwenye hili jambo? Maana binadamu si wote wanaopenda kabisa kuona furaha kama hii inakuja kwenye familia yetu.
Mimi sidhani hilo kaka. Ni Fabi mwenyewe tu amekuwa akilitilia hili swala uzito. Na hii yote inatokana na mwenyewe Judy. Amekuwa anaenda kwa Fabi mara kwa mara, jambo ambalo linafanya mwanaume anakuchoka kwa haraka. Na si mara ya kwanza hii, mimi namkemea Judy sana. Hataki kuingia katika maadili. Mwanaume anapokuona mara kwa mara, anakuwa ni mtu wa kukuchoka kwa haraka.
Aha. Sawa, nishajua tatizo liko wapi. Naomba niachie mimi, nitalifanyia kazi.
Sawa kaka.
Haya basi, siku njema.
Amina.
Kachumbari, njoo.
Ndio, nimeamua kukupa talaka kwa sababu siwezi kuishi na wewe. Nimepiga kelele sana, nimezungumza sana ili kujinusuru kukuua na wewe uendelee kuishi katika maisha yako, ili nijinusuru na kwenda jela. Basi nimeamua kukupa talaka ili na wewe uweze kuishi kwa amani. Kachague mwanaume yoyote ambaye unayemtaka, ishi naye, na mimi nitaishi mwenyewe. Utakusanya kila ambacho unachokihitaji katika hii nyumba, alafu utaondoka navyo. Mimi nitaanza tena maisha.
Lakini mume wangu anazungumzika. Naomba unisamehe, ilikuwa ni ibilisi tu.
Sidhani kama naongeleka. Tushaongea sana.
Kachumbari shoga yangu, mimi siwezi kukaa na wewe hapa. Na isitoshe mimi sina mahali ya kumrudishia mume wako. Aliwahi kunifuata hapa na akaniambia nichague haya, nikiendelea kuwa na wewe nimrudishie mahali zake, aidha aniue. Sasa mimi masuala ya kuuliwa shoga yangu, bado naipenda dunia, bado ninapenda starehe. Kwa mimi kukaa na wewe ndugu yangu, utanisamehe kipenzi changu.
Sasa hayo mbo, angalia, mbona tayari kashaniacha na sina kwengine kwa kwenda zaidi ya kuja kwako. Tumefanya mambo mengi na tumesaidiana mengi, ndio maana nikaona nije hapa kwako. Na unajua fika, siwezi kwenda kwa mama kwa sababu mimi na mama hazivi hata kidogo. Hebu nistiri mwenzio basi, au unataka niazirike?
Kachumbari ndugu yangu, mchuma janga siku zote hula na nduguye. Yule ni mzazi, hawezi akukataa. Haya, nafikira mimi hapa ndo sihitaji kabisa kukaa na wewe. Unataka mume wako aje hapa aweze kuniua? Ah, hapo utanisamehe ndugu yangu. Tena naomba radhi kabisa unisamehe. Wewe angalia tu ustaarabu wako mwingine huko kwenda kukaa, lakini sio na mimi.
Kwa hiyo ndio umeamua kunikataa kihivo Hawa eh? Mambo mengi sana tumeyafanya pamoja, vitu vingi sana. Nakumbuka kama wewe ndio umenisababishia yote haya. Mara kadhaa nimekatazwa ukaribu nawe, lakini nilishindwa kustahimili kwa sababu najua ni rafiki yangu, nimeshakuzoea tayari. Leo mimi kupata tu janga kidogo unashindwa kunistiri Hawa kweli? Basi haina shida, mimi nimekuelewa.
Basi sawa ndugu yangu, ila utanisamehe.
Hivi wewe wenzako wengi wanaililia ndoa, wanaitamani waingie katika ndoa, lakini wewe Mungu kakujalia umeichezea. Sasa basi umerudi hapa nyumbani, karibu. Lakini katika nyumba yangu huni mimi sitaki. Tumeelewana?
Mama, mimi nimekuelewa, lakini haya mambo yanaongeleka. Kama itawezekana ungemuita tu mwaongee. Mama, mimi bado nampenda.
Naamini kwa vyovyote vile, kwa yule baba ninavyomfahamu mimi, mcheshi, baba watu mpole, mkarimu, najua kwa vyovyote wewe utakuwa umemkorofisha mwanangu. Haya sasa, chukua begi lako liingize ndani. Tangia babako alivyofariki mwanangu, mpaka sasa hivi mimi nahangaika na kupika visheti niuze ndo nipate kula, kwa sababu uliolitaka mwanangu umeshalipata.
Judy, nadhani nitakuwa umeenjoy sana mpenzi wangu. Kwa hiyo ni muda sasa wa kujiandaa kutoka.
Najiandaa naenda usiku huu.
Sikwenda nyumbani.
Leo najisikia kulala na wewe hapa. Kwa hiyo usiku wa leo nalala na wewe.
Tutaanzaje kulala mimi na wewe wakati hatujaoana? Na unajua fika kabisa sheria haziruhusu. Na hata hichi tunachokifanya hakiruhusiwi kabisa. Ila tunafanya tu kwa sababu ya mapenzi yetu. Naomba ujiandae uende nyumbani bwana.
Sikia nikwambie, wewe si ni mchumba wangu? Na nyumbani kwetu si wanakujua pia. Umeshatoa barua, umelipa na mahari, kilichobaki ni kitu kimoja tu. Kutimiza kuoa, mambo mengine yaendelee. Usiku wa leo sitoki, nalala na wewe hapa.
Lakini
Lakini nini? Au una miadi na mwanamke mwingine leo?
na mimi sina mwanamke mwingine yote.
Basi tulale.
Fabi. Fabi. Fabi.
Fabi, kuna mtu anabisha hodi.
Nani anabisha hodi saa hizi? Ngoja nikamwangalie basi.
Kumbe upo.
Eh.
Nilikuwa na shida na shemeji. Nikajua bado yuko macho, maana nilimwachia chakula. Nilitaka nimuulize atakuwa amekula.
Nahisi ameshakula, maana sasa hivi amelala.
Sawa.